Za kusema ukweli na uwazi. Target yetu ni kutafuta Simba yenye quality hali ya juu na Simba yenye ubora wa hali ya juu. Tunafanyaje? Wachezaji wa maprofessional wote tumewaona. Wote tumewaona, mechi zote tumewaona za mikoani mpaka za hapa ndani, na Mungu ametujalia sisi wengine mechi zote tunasafiri kwa hela zetu wenyewe mifukoni, matawi mbalimbali. Tumeona mechi zetu zote zote zote. Tunahitaji professional ambaye mwenye uwezo, mwenye quality ya juu ya kumzidi mzawa. Sio mzawa eti amzidi mchezaji wa kigeni ambaye tunamlipia kibali cha kuishi, kibali cha kazi na marupurupu mengi. Kwa hiyo na sehemu ya kulala, gharama zetu zote zinakuwa zetu sisi na wanalipwa dola wale. Kwa hiyo tumewaona wote. Kwa wale waliokuwepo mpaka sasa hivi, kwangu mimi siwezi kuwataja majina, lakini naona kabisa mpaka sasa hivi pale mimi naona wanne ndio wenye uwezo wa kubakia Simba Sports, hasa wale wachezaji wa kigeni wale, kwa wanne tu. Naona
Wageni wanne ila wa nyumbani
hapa nyumbani hapa hii, kwa vile tuko wenyewe hapa hapa, hii itakuwa kama vile unaharibu shughuli za watu. Mcheza kwao na shughuli za watu, mcheza kwao utunzwa kidogo na watunza, lakini wa kigeni kwa vile najua itakuwa tayari ndo wanaondoka makwao, uwezo wao wote tunawaona.
unaharibu.
Mimi nisiwe mnafiki, wa ndani kabisa naona ambaye mwenye quality ya kucheza kama huyu golikipa wetu Jakutai Ayubu Lakred,
Unatamani
natamani abaki. Nimeona kabisa sehemu ambayo unajua tayari yani mshashika kichwa, je tayari ana save Ayubu.
hapa anatokeza, anaokoa
Na hii yote imetokana na haya majina. Majina ya Ayubu watu hujua wapewe ovyo ovyo.
na baraka.
Ayubu mtu wa Mungu, yani Ayubu tunamjua sisi asili yake ni mtu wa Mungu yule.
Hata huyu
Jina lenyewe ile linamlinda. Jina lenyewe tu linamweka kwenye mazingira ya uhai. Hapa sehemu unajua tayari anapotea, unashangaa Ayubu huyo hapa. Nitakutajia wawili ambao mimi kidogo wamenisurprise. Ayubu kanisurprise. Na huyu anaishi Ufaransa. Huyu anaishi Ufaransa ambaye yeye nilimpa jina la B52, silaha moja ya Kimarekani, Fabrice Luamba Ngoma.
kiungo fundi,
Amenisurprise mpaka hapa nilipofikia. Kwa hawa leo nitakutajia hao wawili.
ila unaona wanne wanabaki.
Hawa mimi wakibaki hawa nikiwa nao roho yangu mimi kwatu.
Roho yako
Na mambo mengine siwezi nikaingilia. Siwezi nikaingilia. Kama wataamua viongozi wenyewe sawa. Huyu jamaa ambaye ukitia maji kwenye glass ukinywa ukiwa na UTI sugu unapona.
Nishajua.
Ushamjua eh? Ukiwa na stress zako zile ambazo zinakuchanganya sana, ukitia maji kwenye glass ukisema mara tatu tayari hakuna.
Tayari ugonjwa hauna.
Huyu akimbakisha mimi nitafurahi. Kwa hiyo kwa watatu. Na huku na dogo huyu sijajua alikuwa na shida gani, lakini najua kwa vile labda benchi na nini. Huyu wanaongea sana Kireno kwao. Wanaongea sana Kireno kwao.
Leo wanaenda kwa kodi
Anaongea sana Kireno.
mazilioni,
Kama naye atabaki kwa sababu bado naona ana kitu mbele ya safari. Nitaenjoy, nitafurahi. Lakini hao wengine wote nikisikia thank you zimewakuta.
unaenjoy, unafurahi.
Nikisikia imewakuta,
Wewe sawa.
mwana kulitafuta mwana kulipata, taenjoy.
Alipewa muda hajaonyesha.
Kwa hiyo mimi
Fanyaje? Hamna huruma.
tunakokwenda nako, na nachoambia wana Simba wenzangu wakae wazingatie. Mimi mzee wa mipasi milioni nimebatika kutembea karibu mikoa yote. Kwenda Arusha, nimeona wana Arusha wakina Saleh Majapa, kuna Lamawali na wenzake wale. Unaona jinsi wanavyosononeka na timu yetu, Inapopata matokeo tofauti, lakini bado wanaipenda timu yetu. Na mikoa yote inayotembea, ukija Dodoma kina Johnson na wengine wote kina Juma Katenga, unaona watu jinsi wanavyokuwa na uchungu na timu yetu. Mikoa karibu yote tuliotembea. Hata tulipokwenda kwa mzee wetu ule Papa Kaifu ambaye ana mwanae naye Amlani Kaifu Kigoma hiyo, unaona maongezi yao na timu yetu jinsi inavyokwenda. Haya nayoongea mimi na imani sidhani kama watanipinga. Kingine sasa kinachotakiwa hasa kwa viongozi wetu, Mo waliowachagua na hao tuliokuwa nao kwa kupitia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Murtaza Mangungu na wenzake wote wakishikamana ile kisawasawa, manake wakae waelewe viongozi wangu. Baada ya kusikia tu mwekezaji amekubali ombi la Salim au mwenyekiti wa bodi, tumesikia tayari bungeni watu wanataka VAR. Wanajua kwamba watu tayari washarudi ile kisawasawa.
Kwamba kazi itakuwa kazi.
Kazi kazi kweli kweli. Kazi kazi kweli kweli, hatuna masiala. Nachoambia wana Simba wenzangu,
Sina bora tu ije hiyo ili mambo yasiwe mengi.
VAR mimi najua haiwezi kuja.
Ila ungetamani.
Tayari washakuwa waoga. Yaani huu ni uoga. Huu ni uoga.
Ndio.
VAR wewe ukapeleke viwanja nilivyotembea mimi, VAR unaifunga Kigoma unaifungia VAR upande gani?
Unaiweka wapi? Inyeshewe mvua mwisho iharibike.
Si kule Namungo VAR unaifungia wapi? Viwanja walivyovitaja vya kufunga watakavyofunga VAR hii tunajua. Tayari uoga ushawakuta, na ndio maana sisi ambao tulobatika kula mkate wa sia tunaelewa. Usione yule dogo anatembea na kombe, makombe yale mikoani ana maana yake. Yaani ndo anaenda kuonyesha jamani, ndo mara ya mwisho, ndo mara ya mwisho kuchukua kombe.
Imeisha.
Wenyewe wenye Simba yao wamerudi. Washarudi tayari. Aspopu mweusi kashaingia. Wakae waelewe, tumejipanga, tuko kisawasawa. Sisi mashabiki ambao tumepata bahati pamoja kwamba na ushabiki wetu na vile vile ni wanachama wa Simba Sports. Ukiwa shabiki na mwanachama wa Simba Sports tayari unakuwa na vitu viwili. Shabiki lazima uwe karibu sana na timu yako. Napata ukakasi napoona mashabiki wenzangu. Leo hii timu tunacheza kwenye ligi na hawa ndio wachezaji tunaowategemea sisi. Mtu anaanza kuwaponda, eti unamponda mchezaji huyo huyo wakati kesho ndo anapangwa kwenye mechi. Tubadilike. Mchezaji anapokufanyia kazi lazima uwe naye karibu. Lazima umshabikie kwa sababu anakufanyia kazi. Haiwezekaniki mchezaji anakufanyia kazi unamponda wakati unajua kabisa huyu lazima akupe point. Ni makosa.
Wanasahau.
Ni makosa. Na ndio maana kama Saido alikuwa naye, kwa vile naye ana asili ya Kiswahili Swahili. Alikotokea kulikuwa Burundi, naye ni mazingira watu Kiswahili wanachojua. Ukimsema leo kesho ndio maana akifunga goli atakuziba mdomo.
Tulia.
Sasa tulikuwa tunawakosea wachezaji, tulikuwa tunawakosea wachezaji. Wakishatangazwa hawa sisi ni wetu, sisi tuwe nao karibu mwanzo mwisho.
Akiharibu wa kwenu, akifanya vizuri wa kwenu.
Ndo shabiki huo. Shabiki ambaye mwenye kuuelewa na kuipenda timu yako. Mchezaji akikosea upashi kumwanika vibaya mbele za watu. Sababu kama ukipata bahati na bahati nzuri sisi wachezaji wetu sehemu wanazofanya mazoezi tunapajua. Mchezaji kama kakukosea unao uwezo ukamfuata hadi pale kambini, ukakutana pale na kina Shabani ndugu yetu Madobe, ukakutana Mudi Kibila, bwana leo nataka nionane na mchezaji fulani. Wanakupa nafasi, unaongea naye, unamwambia bwana mimi ulivyofanya hivi 1 2 3 sijaridhika. Lakini sasa unapokwenda kwenye media kumbomoa mchezaji ambaye kesho wewe unategemea apangwe pale, kwa kweli walikuwa wanakosea wachezaji wetu. Na sisi ambao tumepata bahati vile ya kuwa tena pamoja na ushabiki wanachama, tuzingatie, tuheshimu kadi yetu ya wanachama. Ukiwa mwanachama tayari ushakuwa mwanaisa. Kwa moyo yale mambo ya Isa akitoka papa na wewe kwenye Isa na sisi tumo. Kwenye kitoga kile na sisi tumo. Una uwezo na wewe Isa yako ukisema ngoja niuze sio milioni ngapi, ukaiuza, ukaeka lako mfukoni, basi ukawa shabiki kama kawaida. Kwa hiyo ukiwa shabiki Unaangalia kuko sawa, sio mbaya, lakini sio kuitisha vile vikao ambavyo vinaenda tofauti na katiba yetu ya Simba Sports. Hilo ndio ombi langu mimi hapa, mzee wa mipasi milioni. Inafika hatua wewe shabiki mwenzangu na mwanachama mwenzangu, mimi ninaloliongelea kuhusu timu yangu tena unaniwekea bambi.
Unakuwekea?
Unaniwekea bambi
Kama mwisho hapa.
kwamba hichi nimekiongea mimi pasi milioni. Kwa mfano nimemsifia mchezaji wangu Chama, wewe tena unaniclash, huyo Chama kaujua mpira wapi? Si hivi na hivi na hivi. Angalia chako cha kukiongea wewe kama wewe, kiendane na timu yetu. So mimi nimemsifia leo Mohamed Hussein Tshabalala, beki la Afikoni, wewe unasema Afikoni yeye tulifika wapi? Huko ni kukoseana. Lakini mimi kwa vile mara nyingi wanasoma sana Zaburi 35. Maana mimi pamoja kwamba ni Christian, lakini kila ikifika Alhamisi mimi huwa nafunga. Huwa nafunga. Ikifika saa 8 usiku chetezo changu natia ubani, nasoma Zaburi 35 1 mpaka 28 yote huwa naimaliza. Kwa hiyo nachoambia wana Simba wenzangu wote, mwekezaji kaingia, tunaona anayofanya, tuwe naye karibu mwekezaji, tuwe karibu na viongozi wetu, tuwe karibu na wale wote ambao wako na timu yetu. Poti tuweke nguvu, ishara kwa nguvu zake Mungu na imani kabisa tutafanikiwa. Na tusije tukasahau mambo ya ibada. Ibada ndio Mungu anajua kesho yetu sana. Mungu anajua sana kesho yetu sisi. Haya mengine yote tunapita tu.
Mzee Mapasi, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji. Tusidharau bajaji. Ndege haitufikishe nyumbani. Na kila mji chumi la janga ulila na wakwao.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.